Ni kazi ambayo vijana hawa katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru wanaifahamu vyema, kibarua kinachowapatia lishe ya kila siku na katu hawatakiacha, wakiambulia kauli kuwa mtu hula jasho lake, lakini jasho hili laja na masaibu mbalimbali ikiwemo kufutika kwa alama za vidole, kwani katika kazi hii ya kuchimba migodi watu hawa hawana vifaa vya kukinga mikono yao na hutumia mikono mikavu. Vidole vyao kila uchao vinazidi kuumia, kupata makovu na hata kukatika kutokana na hali ngumu ya kazi wanayofanya. Na vijana hao wapatao zaidi ya 100 hawana uwezo wa kusajiliwa na kupata vitambulisho vya kitaifa. Isitoshe, nyakati hizi za kiteknolojia, vijana hawa hawawezi kutekeleza shughuli zingine kama vile kutuma pesa kupitia njia ya simu, shughuli zinazowahitaji kujitambulisha kama Wakenya halisi.
Sasa vidole ziharibika, hata mpaka sina hata siwezi fungua M-Pesa juu huko nikienda wananiuliza kitambulisho, hata kufungua account siwezi.
Voting will be a problem because now the biometric we are using, you have to use the fingerprint. And using the fingerprint now, it has become a problem because these young youth who want to have their future, elect the people they want for their future, for the helping them, for anything they would like to participate on.
Swala la usalama wao wa kiafya katika utendakazi lingali linasalia bila jibu, jambo ambalo bado halijashughulikiwa huku vijana hawa wakihitajika kujikimu kimaisha. Samuel Ramtu, Nipashe Wikendi.